Jina langu ni Yesu.
Mpendwa msikilizaji, pote ulipo kandi ya Radio RTK mjini Bunia, nasema karibu tena kwenye kipindi cha maabudu, kuabudu Mwenyezi, kumtukuza sababu yeye anastahili. Reverend Pastor Patrick David kwenye radio na mfundi Daniel Kabagambe, tunawatakia muda mzuri wa kumtukuza Mungu. Njoo pamoja nasi katika ibada hii kubwa ya kuabudu Mungu kwenye jioni. Huenda umechoka, huenda ulishinda kwenye kazi, huenda unafikiria kuyafanya mengine, huenda sasa unataka kujiendea kulala, lakini nakuomba dakika hizi 30 za saa za jioni hizi tuwe pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mbele tuingie katika kipindi cha kuabudu Mungu, acha tusome neno. Mbele ya kusoma neno tuombe. Mungu wetu na Bwana wangu, tunakushukuru wewe kwa mazuri na makubwa ambayo umetenda kwetu. Tarehe hii ya leo ilikupendeza hivi. Ndio maana tumeona anga njema, tumeona jioni ya baraka, jioni yenye mafanikio, tumeona jioni ya miujiza, tumeona jioni ya matendo mema, tumeona jioni ya kutisha. Acha Bwana utukufu kurudilie. Tazama msikilizaji huyu ambaye tuko naye kwenye singa moja kwa ajili ya kutukuza ukubwa wako. Bwana, acha umtie nguvu. Tunafukuza mbali mapepo ya usingizi, madhaifu na uregevu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni karibu nao wote ambao wanakuita na nao ambao wanakuita kwa kweli, na unatimiza hamu yao ambao wanayekuogopa. Utasikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana anachunga wote ambao wanampenda, lakini waovu wote wataharibika. Kinywa changu kitapasha sifa za Bwana, na miili yote wabariki jina lake takatifu milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, nayo haja ya kusoma neno hili kwenye Zaburi ya 146, Zaburi ya 146, Bible inasema hivi, tenzi ya kwanza nasema: msifu Bwana, msifu Bwana e nafsi yangu, ningali naishi nitasifu Bwana, nitaimbia Mungu wangu sifa ningali nina uzima. Msitumainie wakubwa, wala mwana wa watu asiyeweza kusaidia. Pumzi yake inatoka, na inarudia udongo wake. Siku ile ile mafikiri yake yanapotea. Heri yeye aliye na Mungu wa Yakobo kwa kumsaidia, anayetarajia Bwana Mungu wake, aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote yaliyo ndani yao, anayeshika kweli milele, anayetenda hukumu kwa ajili ya wanaoteswa, anayewapa wenye njaa chakula. Bwana anafungua wafungwa, Bwana anafungua vipofu, Bwana anawanyanyua wanaoinama chini. Bwana anapenda wenye haki, Bwana anachunga wageni, anategemeza yatima na wajane, lakini njia ya waovu anaipindua. Bwana tawala milele, Mungu wako ee Sayuni, kizazi hata kizazi. Wapendwa, tumsifu Mwokozi. Jameni, mwimbaji wa kitabu cha Zaburi amenitia moyo. Sifu Bwana, sifu Bwana ee nafsi yangu, ningali naishi nitasifu Bwana, taimbia Mungu wangu sifa ningali na uzima. Ina maana kuna siku moja sitaimba tena. Ina maana kuna siku moja sitaweza kumwabudu. Ina maana kuna siku moja siwezi kusimama tena hivi. Hivi mpendwa msikilizaji, wewe unayenisikiliza jioni ya leo, ni neema tumepewa kwenye magharibi hii. Jiunge pamoja nasi kwenye ibada kubwa ya kumwabudu Mungu, kwenye ibada ya ajabu ya kumtukuza Jehova, maana ameyatenda mambo makubwa. Ukihesabu mazuri ambayo amefanya kwako, utashindwa wapo yaandika. Acha Bwana akufunze kitu kupitia mwanamuziki wa Zaburi ambaye anasema tumsifu Bwana katika nafsi zetu, tungali tunaishi tumtukuze Bwana, tungali na uzima tumsifu, tusiwatumainie wakubwa, maana hawana kitu cha kusaidia. Ingia katika vipindi vya kumwabudu Mungu kwenye magharibi hii. Ingawa uko pamoja nami, sikia kufurahi sana, sikia kushangilia, sababu ni wakati mzuri wa kumtukuza Bwana, maana ameyafanya matendo makubwa, maana amebadilisha mambo mazito mazito, maana ameweka majira, wakati na saa. Yeye ana mipango mbalimbali. Yeye huyu Mungu ni tofauti na wanadamu.
Utukufu, acha uone Mungu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amenitakia mema. Yeye ana mipango mazuri kwa maisha yangu. Amenitakia mema.
Analeta uzima kwa mifupa mikavu.
Amenitakia mema. Amenitakia mema siku zote. Amenitakia mema.
Ananipenda, huyu Yesu ananijali, Ananipenda, huyu Yesu ananijali.
Amenitakia mema. Amenitakia mema.
Tuimbe Baba.
Baba amenitakia mema. Ni mtetezi wangu, amenitakia mema.
Bwana wa neema, najua mema umetutayarishia wanadamu. Najua uko kwa upande wetu. Ndipo maana Bwana, jioni majira kama na hayo na kuabudu wewe. Utukufu, haleluya. Naimba haleluya mchana, jioni na shangilia, nikisema haleluya, haleluya na hata milele. Tumejiunga pamoja na wazee 24 tumtukuze huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ee Baba, ninakuabudu sababu wewe umefaa. Ninainua utukufu wako sababu unastahili. Ni wewe umepanga saa, wakati na majira. Ni wewe umetanda hema kwa ajili yetu. Mengine mazito umeyafanya kuwa mepesi. Haleluya Bwana, unastahili sifa. Nani aliye kama wewe, mchungaji wa roho zetu, Bwana na Mwokozi? Acha utukufu ukurudie, maana sijawahi ona Mungu kama wewe. Unageuza maadui kuwa marafiki, umetanda hema kuwalinda watu wako na mabaya. Haisingelikuwa wewe Baba, tungelimezwa kama watu wangali, hatungelijulikana, tungelifanana nini mbele za kuku. Haleluya Yesu, haleluya Jehova.
Na wakati
Nani aliye kama wewe?
wa
Tulioona viongozi wametoweka, tuliona watu wakapita, matajiri walivuma wakazama kama vumbi. Acha Bwana tukuinue, tangu ujana hadi uzee hatujawahi kuona mwenye haki atupiwe, wala mwanaye kuomba vikate barabarani.
majira.
Oh Yesu, asante Bwana, asante. Umetutandia usiku wa jioni, maana wewe ndio umefanya macho kusikia kusinzia. Hiyo ni kazi ya ajabu ya Mwenyezi. Baba, asante. Unatofautisha watu walio kwenye vitanda vya afya, wengine wanafariki, wengine wanatokea wazima, wengine wanapasuliwa na visu, wengine wamezaa kwa amani. Acha Bwana tukuabudu, maana wewe unastahili utukufu. Nani aliye kama wewe? Jioni ya leo Bwana, utukufu ni wako milele, utukufu wako milele. Nani auguse? Nani aulinganishe? Maraishi wamepita, gavana wamezama, maaskari wamepotea, majemadari hawaonekane. Wewe ni wa milele Bwana, nani afanane na wewe? Umeyaponya magonjwa bila dawa, unafupisha mafaktiri zetu. Bwana asante. Kwa nini nisikutapie yowe? Kwa nini nisipige kelele? Maana umeyatenda mambo ya ajabu. Walivuma kwenye Ituri, wakamwanga damu isiyo na hatia. Baba, ukawa Mungu kwa upande wa mwanadamu. Mazuri unayofanya kwetu Baba, tumeshindwa kuyahesabu, maana yamepita fahamu na akili zetu. Haleluya.
Wimbo wa nyakati zote, haleluya, wimbo wa majira yote, haleluya, wimbo wa sifa shukrani, iko siri katika haleluya.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba
Nitaimba, nitaimba,
Yawe, wewe ni jana, leo na hata milele. Unafanya mambo yanayoshinda fahamu za wenye sayansi na teknolojia. Umeyafanya mambo mazito ya kutisha vifaa na silaha. Haleluya. Unaye uwezo na mamlaka, unaye nguvu za kushinda roketi na ndege za anga. Acha Bwana tukuabudu, maana wewe umeyafanya mambo ya miujiza. Ni wewe unafanya utofauti zaidi ya utofauti wa wanadamu. Mwanadamu ni nani? Yawe, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya. Utukufu ni wako milele. Na kuabudu sababu wewe umeniumba niwe mtu. Naabudu kazi zako za ajabu. Nikiona jua, nikiona mwezi, nikiona nyota, hizi ni sifa za kipekee za Mungu. Mwanadamu gani anaweza? Nikiona mvua, nikiona bahari kujaa kwenda pasipo kuishi, sifa za kipekee za Mungu. Mwanadamu gani anaweza kugusa mambo kama na yake? Nikiona watu kuzaliwa, watu kufariki, hiyo ni sifa kipekee za Mwenyezi. Haleluya, haleluya. Bwana asante, asante Yesu. Kuna vitu vya sifa za kipekee ambazo zinabidi Mungu pekee kumrudishia utukufu, na mwanadamu hawezi kuvigusa. Ndio maana tunakuabudu
Unakuabudu Mungu wetu
kwa jina
uliyeketi juu ya mbingu zote, umezungukwa na wazee 24. Utukufu uwe wako Baba milele na milele.
Bwana uketie kwa kiti chako, utukufu ni wako. Wazee 24 wanauzunguka utukufu wako, na viumbe vinne vyenye uhai vinasema, uko mtakatifu. Na sisi twakuabudu
Bwana, asante. Sisi tumejiunga tayari kukuabudu sawa sawa na wale ambao wamezunguka viti vya enzi, tukiwaona wazee wane wenye uhai picha ya unyama, tukiona wenye uhai 24 wamezunguka kiti cha utukufu wakisema haleluya, hosana. Tumejiunga na malaika ambao hatujui hesabu zao, tumejiunga na wamalaika wakubwa wa maarkanzi wote ili tuweze kusema Bwana wastahili. Tumejiunga na watakatifu waliomo katika dunia hii tukisema Baba wastahili. Nani aliye kama wewe? Tazama mazuri ambayo umefanya kwetu. Tukiona milima na mabonde ni kazi ya mikono yako. Tukiona samaki baharini vyandama kama ndama ni kazi ya mikono yako. Twaendea porini twakutana manyama za kila aina ni kazi ya uumbaji wako. Haya ni mambo mazito Baba yanatufanya tukuabudu wewe. Jioni ya leo Baba, tumekosa cha kufanya ili tukuone wewe. Saa hakuna vingine vinaweza kutusukuma tuviabudu. Baba, tuliwaona viongozi wa nchi wanagawa pesa, lakini wana mwisho wanapotea. Lakini wewe Mungu, tangu uitwe Mungu milele, haujawahi kubadilika wala kufanana, na hautafanana na kitu, sababu hatujui picha, hatujui rangi yako. Wewe ni Mungu milele na milele. Bwana uabudiwe, Bwana utukuzwe. Nani kama na wewe? Nani afanane na wewe Bwana? Nani alinganishwe na wewe? Nani akimbie kama wewe? Nani atulie kama wewe? Nani aone kama wewe? Nani asikie kama wewe? Nani afariji kama wewe? Nani wa upendo kama wewe? Nani mponyaji kama wewe? Nani msaada kama wewe? Haleluya Bwana, asante. Oh Jehova Yawe, utukufu ni wako milele, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey, Yesu wangu, hey, Jehovah, Jehovah, ni wewe wastahili tu.
Jameni, mambo yamepamba moto kwa ajili ya kuelewa Mungu ni nani, Mungu mkubwa zaidi. Inabidi na wewe ujiunge pamoja na sisi kwa ajili ya kusema Bwana wastahili. Mbingu za shuhudia matendo makubwa ya Mungu. Kama mimi na wewe utashindwa kumwabudu, majani ya pori yanatingiza vichwa yakisema Bwana wastahili. Mpendwa, ukishindwa kumwabudu jioni ya leo, samaki zinasifu na kutingana juu. Tukishindwa kumtapa, nyama za pori zimejua ya kama Mungu anastahili. Ndege za anga zimepanda mti, tayari zimelala kwenye mti na haziwezi kuanguka, sababu zimejua Bwana na walinda. Kama ndege zinajua ulinzi wa Mungu, mwanadamu wewe kwa nini usishuhudie matendo makubwa ya Mungu katika maabudu? Asante Yesu, utukufu ni wako kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapoona jinsi nilivyo mwenyewe ni tofauti na viumbe vingine vyote. Nimeumbwa tofauti nazo nyama, nimeumbwa tofauti nazo ndege, nimeumbwa tofauti na kila kitu, kila chochote. Upendo, upendo, upendo wake Yesu. Nina shurti ya kumsifu. Hosana, hosana, tutaimba na yeye tukizunguka kiti cha tukivutwa
Haleluya, hosana. Ninao masharti ya kuabudu Mungu sababu nimeumbwa tofauti na kila kitu.
macho karibu.
Ninao majukumu ya kusema haleluya, maana Bwana amenifanya kuwa chombo cha maana. Ninao jukumu la kumwinua Jehova, maana ametufanya kuitwa wana wake. Baba, asante. Ni nani aliye kama wewe Bwana, Mungu wa utukufu wetu, Mungu salama yetu, Mungu jibu la mahitaji yetu, maana umeleta dawa kwa walio wagonjwa. Baba, hauna hata muda wa kutudai mafaktiri zozote. Acha tukuabudu, utukufu kwende kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tena uponyaji wetu, wewe ushindi wetu. Haleluya, wewe Jehova Rafa, kutuponya magonjwa, wewe mfalme wetu, watupa ushindi tukiwa katika vita pamoja na shetani, umetupa ushindi. Hale, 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 oh, hale.
Bwana, tunakuabudu maana umetupatia ushindi. Bwana, tunakuabudu maana umetufanya kuwa vyombo vya dhamani. Tunakuabudu Bwana maana umetutofautisha na nyama na ndege na vidudu vya dunia hii. Tunakuabudu Baba maana umetufanya sisi kuvitawala vitu vyote duniani. Tunakuabudu Yahweh sababu ya matendo yako mazuri. Utukufu milele na milele. Acha tukuinue Mungu. Sifa ni zako Baba, sifa zako zivume, utukufu kuendee mahali ulipo. Nani aguse utukufu wako? Nani aguse utukufu wako? Nani aguse utukufu wako? Ni wewe wa heshima zote, ni wewe wa kuabudiwa milele. Utukufu ni wako. Nani auguse Baba milele na milele? Sijawahi ona Mungu kama wewe. Acha tuvumishe majina makubwa. Jehova Rafa, mganga mkuu. Shalom, salama yetu.
Mungu, asante Bwana. Moyo umejaa furaha za kukuabudu jioni hii, sababu hakuna mwingine ambaye nimeona duniani. Tuliona watu Mungu walikuwa na majina na heshima. Tuliona warais, watu wanawaendea, watu wanakimbia huku, wanavunjika, wanakufa juu ya kuona marais, lakini hakuna kitu rais atafanya kwa mtu. Unaweza kufa bure bila hata hakujui, lakini tungelipiga yowe na kelele, sababu Bwana ametujua, sababu Bwana ametulinda, sababu Bwana ametuvumilia. Huyu ni Mungu wa kuabudiwa siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya
Bwana, ukisema ndiyo, nani anaweza kupinga? Kwa nini basi tusiseme amina? Kwa nini tusikuabudu Baba? Maana utukufu umetupandisha milele na milele.
Umesema wewe
Wewe ndiwe uliye utakaye milele Bwana. Una majina maelfu, likitamkiwa jina lako kuzimu kumekimbia. Tukitaja jina la Yesu mapepo yanapotea. Kwa nini tusiseme? Kwa nini tusiabudu? Kwa nini tusisifu? Kwa nini tusiinue? Mpendwa msikilizaji, jioni hii ni jioni ya kuabudu Mungu. Sasa amefanya mambo makubwa. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni Mungu wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu,
Abudu nyimbo hii. Endesha kuabudu nyimbo hii wewe ambao unasikiliza.
heshima,
Au mwimbaji huyo anatupeleka kilindini
nani kama
akisema hakuna mwingine wa kuabudiwa kama Mungu.
wewe,
Hakuna wa kulinganishwa na yeye. Maana Mungu wetu ni wa kipekee.
wa kuabudiwa,
Mungu wetu ni wa juu sana.
kuabudiwa,
Kwenye mawazo yetu yameishia, ndiyo yake yameanza. Mungu tofauti na vitu. Mungu tofauti na watu. Mungu tofauti na viumbe. Mungu tofauti na miungu. Mungu tofauti. Mungu tofauti. Amini hivi. Nilisema amen na yenye kupiga kelele na yowe mahali unaponisikiliza ya kwamba Mungu ni tofauti. Mungu ni juu ya vyote. Mungu ni ndani ya vyote. Mungu ni wa milele. Haleluya. Utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Uzima wetu uko mikononi mwako
Nani alinganishwa na Mungu?
Na wewe.
Sifa zako zivume Bwana.
Nani mwenye
Mungu asiyekuwa na upendeleo.
wa kusimama mbele
Mungu angelitupendelea sisi hatungelikuwa. Mungu mwenye uvumilivu mwingi.
Uzima wetu
Mungu mwenye kulinda uzima na nafsi yetu.
mikononi mwako.
Mungu wa milele na milele. Mungu asiyebadilika.
Unawapa nguvu
Ukishindwa kusema neno moja kwa ajili ya sifa za Mungu, ukishindwa kumwabudu jioni ya leo, nataka nikwambie kwamba kuna siku hautaweza tena. Hiki ni kipindi Bwana ametupatia mbele za kulala. Jioni hiyo Mungu ametaka tuseme maneno haya. Jioni hii Bwana ametaka tumwabudu. Wewe ambao unanisikiliza kwenye mji huu, popote ulipo, ni muda wa maabudu. Ni muda mkubwa sana wa kusema Bwana anastahili kwa ajili ya nchi ya Kongo. Wewe abudu Mungu, Mungu atafanya miujiza. Abudu Mungu, Mungu anatanda salamu. Abudu Mungu, ana vifaa vya kuleta amani katika nchi. Haleluya, Bwana asante. Mungu wa utukufu ni wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Wakupewa sifa na utukufu ni wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima.
Najua ya kwamba ulikuwa makini sana kutusikiliza na kuabudu pamoja na wewe. Sasa nataka niombe ili upate neema ya kupumzika, ili aka kanyimbo kakupeleke kwenye usingizi na kuona maono. Baba, asante, maana unastahili Jehova, umeyatenda makubwa kwetu mchana wa leo. Ndio maana tumeona jioni ya mafanikio. Tayari muda wetu wa kupumzika umekaribia. Pumzika nasi Bwana, ulete neema mpya kwa wale wote waliojua matendo yako makubwa wakikuabudu. Tumejua ya kama Baba maabudu yetu yamepata fasi. Asante kwa sababu Mungu utatenda makubwa. Ruhusu tuonekane mapema kwa ajili ya kusanyiko la asubuhi, itakuwa neema kubwa. Hakika nimeamini Bwana, wewe ni yule jana na milele. Sifa ni zako, zivume siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, naweka ukomo hapa kwenye mtandao wa jioni ya leo. Mchungaji Reverend Pastor Patrick David wakiwemo na Daniel Kabagambe kwa ufundi, nawatakia amani, nawatakia usingizi mnono na ufunuo mpya. Kutane mapema kwenye vipindi vya maombi na maombezi. Barikiwe.
Umenifanya chombo cha sifa, mimi nikutukuze,
Kuheshimiwa ni wewe,
e Mungu we. Kuishi kwangu tajua wewe, chakula utanipa,
Wakupewa na utukufu ni wewe,
e Mungu we. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Mungu mwenye wastahili heshima.
e Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe,
E Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe,
E Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe,
E Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe,
E Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe,
E Mungu we. Bwana, utukufu wako sigusi, bali utukufu ukurudie wewe, Mungu wangu.
Vous Es à l'écoute de la radio Tangazeni Kristu de la 20e communauté évangélique au centre de l'Afrique. Cette radio est dédiée pour la prédication du salut en Jésus-Christ.
Nous émettons de la station de Bunia, au nord-est de la République démocratique du Congo, province de l'Ituri, territoire d'Irumu. Chaque jour, nous émettons de 4h à 22h en fréquence modulée de 90 MHz.
N'oubliez pas de nous rejoindre le samedi et le dimanche à 14h pour le Carrefour des auditeurs. Voici notre adresse. Radio Tangazeni Kristu CK 20 Bunia en République démocratique du Congo.
Pendant plus d'une décennie, des mesures qui ont réduit l'espace démocratique, fragilisé les institutions et